Promise you, promise you, promise you, promise you, promise you. Basi ikifika 2027 mchukue hiyo kitabu na muambie sasa tuanze kutoka stage 1, ulisema hii, ulisema hii. That will be better procedure ya kuweka amani. Lakini saa hii tukiweka ile moto, ninaona kuna watu wamebeba mafuta ya petroli kwa mkono hii na jerrycan, wengine wamebeba kibiriti pande hii. Tuweke nchi yetu ya Kenya na tuchome kibiriti. It will not help us. Let's not forget the surrounding countries hiyo tumezunguka hapa, hizo zote nchi hazina amani. Na the end of the day, wewe mwananchi unaenda kwa ukabila, the end of the day, wewe mwananchi mnaenda kwa Facebook kuweka mambo ingine ambayo ni mambo ambayo ni ya kuincite completely. Nchi hii ikichomeka haitakuacha, haitaniwacha, haitawacha yule yuko, itakuwa watu wamekufa. Why do you want people to die when you have a system? I want to talk about the government, the clip nimeona. I saw a clip na nafikiri rudi ikatolewa hiyo clip. Ilikuwa imewekwa number of the people, imewekwa that ile watu wamekufa. Ule alikuwa mkubwa wa jeshi, I saw in that picture. Nikaona imewekwa ule mtu alikuwa wa IEBC, imewekwa hapo. Nikaona imewekwa huyu kijana alikuwa anafanya kwa deputy president. Nikaona imewekwa huyu alikuwa anaitwa nani? Another Mluhya, alikuwa very vocal. Nikaona hiyo picha zimewekwa hapo namna hiyo, na hiyo nikaangalia ikakuwa incited that Gachagua wakati alikuwa Machakos alizungumza kwa mambo ya wale hawa watu wote wamekufa, wameuawa na Ruto ama na serikali hii. And when I read the clip of the former deputy president, he did not talk about those things. But you see now, inaakishwa moto kuoneshana the way Gachagua is fighting the government and the way there should be a war. Na hiyo ni mambo ya social media na clip ilikuwa imewekwa. And you see such a clip, hiyo watu wanahitaji kushikwa. Although it was pulled out, because if you compare with what the deputy president, former deputy president alisema na ile kitu ameweka, it is different. Kwa nini turudi huko nyuma na kutafuta hawa watu wote na kuprofile waliuawa na fulani ama waliuawa na serikali fulani? Where are we going? We are burning this country. Vijana wetu huko kwa social media, hata sisi tuongee mambo ambayo itaweza weka amani, si mambo ya kuongeza mambo kwa watu kwa mdomo. Ile watu mambo hawajazungumza tunaiweka kwa mdomo yao ili to incite the other side. I think it will not be fair at all. So I'm asking the leaders, wale tuko na wale tulichaguliwa na wale hawakuchaguliwa, let's come together. Let's talk about the peace of this country kulingana na vile Pope alituambia na kulingana the situation ile tunayo ya Pasaka. Inahitaji, hatujafika kutoka kwa Pasaka, mwisho ya Pasaka ni leo, tuweze kujijua, kujisamehea, kusamehea wengine. Yesterday I went somewhere, I went to the hospital somewhere and I saw people who are sick, wako ICU, wako wapi, and I felt mwanadamu amesahau hata atapitia hapa kweli. Tunapigana mpaka kwa mazishi, na mazishi inatukumbusha siku moja tutaenda, tunaenda kupeleka vita, tunaenda kupeleka siasa huko. Mimi ningeomba tujiweke mbele ya Mwenyezi Mungu ili mambo iweze kutulia kidogo, ingawa kwa sababu viongozi wale wako juu wanahitaji kupea nchi hii amani, kwa sababu sasa furugu iko juu na sisi wananchi huko chini tutarudi tuingie kwa mtego ya ukabila, mtego ya region, mtego ya vyama, na tukiingia hiyo tatu, then we shall burn this country. Let's not forget that God made Kenya, amepoeza nchi yetu kwa njia nzuri, na pia tuheshimiane. Mimi ningesema hata rais vile aliweza kuingia kwa hiyo kiti, ni sisi tu tulipiga kura.